Dhawi sharaf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia tena katika kuelezana ubora na utukufu ambao unapatikana katika Suratul Fatiha. Asema warada, na imepokewa al-khabari, habari, anna Kaisara, hakika huyu Kaisara malik Rum, ambaye ni mfalme wa Roma huyu, kataba ila Umar ibn al-Khattab, alimpelekea Umar ibn al-Khattab kitaban, alimpelekea barua. Mfalme wa Roma alimpelekea Umar ibn al-Khattab barua. Wakataba fihi, katika hiyo barua huyo mfalme wa Roma akaandika hivi: inna najida fil injila, hakika yetu sisi wa Kristo tumekuta kwenye Injili, anna man qaraa suratu Khaliya, mtu atakayesoma hii suratu Khaliya. Kwenye Injili kuna sura inaitwa suratu Khaliya. Mfalme wa Roma alimpelekea barua Umar, anasema sisi kwenye Injili tumekuta kwamba hakika mtu atakayesoma hii suratu Khaliya an sab'atu ahrufin, ambayo ina herufi saba sura hii, basi falahul janna, mtu huyu ataingia peponi. Umar akapelekwa barua hiyo. Wahia, na hizo herufi ziko za aina saba. Kwanza athau, kuna the, waljimu, kuna jimu, walkhau, kuna khe, wazau, kuna ze, washini, kuna shini, wadhau, kuna dhadi, kuna dhe, walfau, kuna na kuna fe, walkhau na kuna khe. Ni the, jim, khe, ze, shin na dhe na fe, herufi hizi saba katika Injili. Anasema mfalme wa Rum kwamba tumekuta ukizisoma herufi hizi saba, basi kwa sisi wa Kristo anasema utaingia peponi. Basi akasema huyu mfalme wa Rum kumwambia Umar, faqad talabnaha fil injili, hakika sisi tukaitafuta katika injili yenu yote tumekosa hii. Kwenye injili yetu ipo sisi wa Kristo, lakini injili yenu nyinyi Waislamu hamna. Basi falam, akasema faqad talabnaha fil injil, tumetafuta kwenye injili yenu maneno haya, falam najidha, hatujakuta maneno kama haya. Basi fandhur, hebu tizameni, hal tajidunaha fi kitabikum, je, haya maneno mtayakuta kwenye kitabu chenu cha Qur'ani? Basi pale pale falamma qaraa Umar ibn al-Khattab kitabahu, wakati Umar alipoisoma ile barua yake, basi akhbara ashaba Rasulillah, Umar akawaelezea akawapa habari masahaba bwana mtume kwamba kuna moja mbili tatu, mnaonaje? Faqala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b akamwambia Umar, Umar ya amiri almu'minin, ewe amiri almu'minin, inna fatihata alkitaba khaliyatan, hakika suratul Fatiha hiya alhamdu hii inajitosheleza an hadhi alhurufi, na herufi hizo ambazo kazitaja huyo mfalme. Alhamdu yetu moja tu, sio msahafu mzima, inajitosheleza kwa namna alivyotaja huyo mfalme. Anasema kwamba kwenye kitabu chetu sisi hakuna, hali ya kuwa alhamdu peke yake ni khalian, inajitosheleza. Akasema Ubay ibn Ka'b, fakataba Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Umar naye akamwandikia bidhalikan, akamwandikia jambo hilo ila Kaisar Rum, kisha naye akamrudishia majibu mfalme wa Rum kwamba na sisi kwenye Suratul Fatiha hayo yote yamo. Falamma balagha ilayhi alkitaba, wakati mfalme wa Rum ilipomfikia barua ya Umar kurudisha majibu kwamba na sisi imo, basi aslama, mfalme wa Rum akaslimu, wa mata ala alislamu, mpaka anakufa akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Haya ndio mambo ambayo yanapatikana katika kitabu chetu cha Kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Mfalme wa Roma akaslimu, akaambia bwana, sisi katika Suratul Fatiha tu, hiyo Suratul Khaliya utaikuta mambo hayo yote yamo. Na mfalme akapelekwa barua ile akaslimu kwa maneno matamu ya Umar ibn Khattab na Ubay ibn Ka'b. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, tukutane tena katika darasa inayokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.